Katika hiyo kazi unayoiomba. Kwa sababu yule mwingine anakataa, mwingine anapata. Mwingine anafaulu kupata, mwingine hapati. Na mwisho wa siku wengine bado wapo kwenye ulimwengu wa kutafuta kazi, kutafuta ajira. Kumbe wengi wanatafuta ajira wakidai kwamba hakuna ajira. Yaani ukweli ni kwamba ajira inakuwepo, ila hawana sifa. Sema amina kubwa.
Amen.
Wengi hawana sifa. Wasema leo hakuna ajira ni uongo. Watu wanaajiriwa Tanzania hii, na watu wanaajiriwa kila itwapo leo. Yupo mtu ambaye anaacha kazi leo, kesho anapata kazi nyingine. Wapo watu wanaofanya kazi kulingana na mazingira wanayotaka wao, sio waajiri wanachotaka. Ina maana mimi nataka kazi ya namna hii, kazi natoka kazi saa fulani, mshahara nalipwa kiasi fulani, ninafanya kazi saa fulani mpaka saa fulani, na weekend siendi kazi. Hiyo ndio kazi natafuta. Na anatafuta na anaipata, kwa maana kazi ipo. Ila wengi wanaotafuta kazi hawana sifa, hawana vigezo. Ndio maana wamebaki wakiimba kwamba kuna kazi. Kazi zipo. Sema amina.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mwangalie jirani, kazi zipo. Ni wewe tu umekosa sifa. Unapokwenda kutafuta kazi, wanatoa sifa na vigezo. Tunahitaji mtu wa namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye sifa hizi ndiye atatufaa. Na bado sifa hizo japo utazitoa katika vyeti na documents ambazo nazo, bado wale watu hawataridhika mpaka wakuite kwenye usaili, ukae chini wakuulize maswali. Amina tena kubwa. Ikiwa wanadamu wana namna kujibu maombi ya wanadamu wenzao, je, Mungu ana namna? Je, Mungu ana vigezo anavyoviangalia ili ajibu maombi ya mtu? Je, Mungu ana sifa anazoziangalia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenyewe tu ukitaka kuoa au kuolewa, kuna sifa unazoziangalia kwa mtu, ndipo mkubali. Mtu anakuja kuchumbia, anasema sawa, nimekusikia, ila ndio kama hivi, nipe muda. Ila muda unaopewa ni muda wa kuchunguza, ni muda wa kuangalia, muda wa kucheki kama kweli anazo vigezo ambavyo wewe unavitaka. Sema amina kubwa. Hatimaye mtu anaingia kwenye ndoa na mwenzake kwa sababu gani? Moyo wake umeridhika kwa uchunguzi aliyofanya juu ya mtu huyu, na kwa sifa alizonazo mtu huyu, kwa vigezo alivyonavyo mtu huyu, moyo wake unamkubali mtu huyu, hatimaye anafunga naye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina tena kubwa.
Amen.